Aliniambia nataka kushuhudia, sasa naona sio naogopa kusema kitu, lakini naomba useme Mungu amefanya nini kwako tafadhali. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mwenzenu jamani, nilikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, nilikuwa sili maharage, wakipika pilau nyumbani nalitamani tu, lakini kutokana na maombi ya jana ya mchungaji amenisaidia, nimekula chakula ambacho sistahili kula, nimekula pilau, tumbo halijanisumbua mpaka sasa. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba tushirikiane katika maombi, muendelee kuniombea niwe na afya njema.
Amen. Amen.
Amina, nashukuru sana.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya Irene. Kabla sijamruhusu kutoka hapa, naomba tusimame dakika chache tumuombee huyu dada. Tunyoshe mikono juu yake, tumwambie Mungu wa mbinguni kama alivyoshuhudia, vidonda vya tumbo visimsumbue tena. Sema amen. Twende tuombe kwa ajili yake, na mimi namuombea. Baba, ninambariki Irene, ninambariki katika mikono yako. Hatasumbuliwa tena na vidonda vya tumbo, maana Bwana amemponya kuanzia leo. Furaha yake ikaendelee kudumu. Shetani hatakuwa na nafasi kwake tena. Maadamu leo amemshuhudia Mungu na amemwaibisha shetani. Shetani huna nafasi juu yake. Irene amebarikiwa na Bwana, hatateseka na magonjwa tena. Mungu yabariki maisha yake kwa neema yako Yesu. Amen. Nenda ukafurahie uzima Irene. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu. Asante. Karibu, karibu, karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi namshukuru Mungu.
Sogeza kidogo mic yako, sauti yako haisikiki kidogo.
Namshukuru Mungu amenifanyia jambo kubwa sana kwenye maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na ndoto kubwa ya kuwa na ofisi, mambo mengi yani yalikuwa yanaingiliana nashindwa, lakini nashukuru Mungu jana nimeifungua na yani nasema yani asante, sijui Mungu nitamtolea nini, nitampa nini, yani nasema asante kwa Mungu, yani nashindwa nielezee vipi furaha yangu.
Ndio. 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 Amen. Amina.
Amen.
Ulikuwa ndoto ya kuwa na ofisi muda mrefu, lakini hukuwahi kuwa na ofisi.
Ndio. Yaani wiki hii imeingiliana na pingamizi nyingi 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 sana.
Lakini Bwana akakupa mwisho.
Yaani nimeshindwa hadi kuja kwenye ibada siku ya Ijumaa. Yaani nataka kutoka, watu wanaingia, wengine wanapinga, wengine wanafanya nini. Lakini namshukuru Mungu jana rasmi saa 12 jioni.
Mungu akakufanya muujiza. Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Unamwamini Mungu amefanya.
Ndio.
Nataka ukamtumikia Mungu kwa moyo mmoja. Amen. Na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Hebu tuombe kwa ajili yako. Inua tu mikono yako pale ulipo, nibariki ofisi yako. Inua mikono yako juu. Baba, ninambariki Salome, ninamwacha katika mikono yako. Maadamu umekushuhudia wewe kama Mungu umefungua milango na amepata ofisi sasa. Ninaomba neema yako. Ni ombi lake kwa muda mrefu, lakini Mungu umejibu ombi hilo. Ninakuomba sasa ukatende jambo juu yake, ukafanye jambo la kihistoria kwenye maisha yake, ukamkumbuke ya kwamba wewe Mungu umempatia ofisi hiyo. Yesu kamtetee na kumsaidia katika jina la Yesu. Nimembariki na bariki kazi yake. Amen. Yesu Kristo akubariki na akupe neema zaidi na zaidi katika kazi yako. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtu mwingine ni kati, kama yupo naomba asimame, kama hayupo nizuie hilo zoezi tuende na ratiba nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuko mtu mwingine? Usijifiche. Kama Mungu anataka kufanya kitu, unajua, ngoja niwaambie kitu hiki. Mungu anapowaponya watu hawaponyi kwa sababu watu wanataka kuponywa. Anawaponya kwa sababu yake yeye mwenyewe. Haleluya kanisa. Na Biblia inasema ukinishuhudia ndipo unapotimiza ule uponyaji wako na nguvu ya uzima inakaa kwako. Kwa hiyo unapojizuia hivi, shetani anakukalia anakuambia hujashuhudia, kesho utaendelea kuumwa tena. Haleluya kanisa. Na naomba